Yes, kwenye utuzo wa Best Brand Africa Producer S2KIZZY yuko hapa na amechukua tuzo yake safi kabisa, na hongera sana mzee wangu.
Ah, asante sana man.
Okay. Najua hii itakuwa ni tuzo ya tuzo gani?
Hii ni best brand as a music, best music producer brand.
Okay.
Yeah.
Sawa, hii ni tuzo ya ngapi mzee wangu?
I don't know man. Nakuwa na tuzo nyingi sana recently. Nashukuru watu wanazidi kutusupport. Yeah. So ni kitu kikubwa, nadhani waendelee kutusupport kwa sababu hatuangalii tumechukua tuzo ngapi, tunaangalia tunafanyaje impact kwa vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Unaidedicate kwa nani hii tuzo leo?
Hii tuzo na dedicate kwa watu wa Pluto na Pluto University kwa ujumla kama motivation. Yeah.
Sawa, umekuwa ni moja kati ya maproducer ambaye pia sasa hivi ni talk of the town. Tumeona hata juzi kati imekuwa ni story kubwa sana mitandaoni na you deserve it. Kwanza maua yako mzee wangu. Okay, speaking about story ambayo pia ilitrend kwenye mitandao hivi juzi kati. Do you think the way ambavyo pia ulikuwa ukizungumza kwenye baadhi ya interviews kwamba you are the best na nini umepata haters kwa maproducers wenzako?
Yeah, wapo mahater, wapo, lakini at the end of the day tunasema it's all about game and industry and kila kitu. Kwa hiyo mi nadhani kazi ziongee zaidi kuliko midomo ya watu. Kazi ziongee zaidi ili watu waone matokeo zaidi. So mi sijali cause kitu ninachokifanya nadhani kila mtu anakiona na impact inaonekana. Yeah.
S2KIZZY, watu wanaona kama vile umeichukulia poa university. Yaani umechukua vigezo gani mpaka kuita Pluto University? Una kibali hicho? Why not Pluto Academy?
No, Pluto Academy ipo ambayo inadili na wasanii na nini na nini. Lakini university nimechukua kwa sababu kutakuwa nafanya mafunzo. Unaelewa? Nafanya mafunzo ambayo itakuwa ni master class kati ya producer na producer, lakini maproducer wengine watakuwa kama maprofesa, maproducer wengine watakuwa kama wanafunzi. So nimechukua kwa university kwa sababu lengo sio kuanza, lengo ni kufanya baadaye kitu kiwe kikubwa zaidi. So you never know, like tunaweza tukaanza chuo na wanafunzi 100, lakini baada ya miaka miwili mitatu kawa na wanafunzi 1000. You never know. So nimeita university kwa sababu na picture ya Pluto University kiukubwa, siangalii issue ndogo ndogo tu, no. Najua kabisa baada ya muda fulani itakuwa kubwa zaidi. And by the way, kuna surprises nyingi sana kwenye Pluto University. Kutakuwa na malecture kutoka sehemu mbalimbali Nigeria, kutakuwa na Kenya, kutakuwa na surprises mbalimbali za wasanii mbalimbali. Maproducer ambao watakuwa kwenye Pluto University watapata nafasi kukutana na wasanii, baadhi ya wasanii mbalimbali, kusikilizwa, kuangaliwa biti zao. Watapata uwezo wa kukutana na wadau mbalimbali, kuwafundisha haki zao miliki, wataelekezwa jinsi ya kufanya kutoka kuwa producer hadi kuwa mfanyabiashara, muziki wako ufanyeje kukutengenezea hela. Kutakuwa na nini? Kuna connection, kutakuwa na tour, kutakuwa na battle za beat huku na huku. So yeah, watu tu kutakuwa na vitu vingi. Nadhani it will be such a moment kwenye industry.
Feedback ikoje so far baada ya kuposti zile hiyo kwenye mtandao?
Watu wengi sana wanaposti, nimeona watu wengi sana wanaulizia, na bado hatujatoa utaratibu maalum wa how wanaweza kajiregister, lakini nadhani mpaka next week utaratibu wa registration utaanza na watu wataanza kujiregister. Wakishamaliza kujiregister, nadhani tutawatangazia tarehe ya kuanza sasa chuo masomo rasmi. Nadhani na kila kitu kitakuwa kinaonekana. Na by the way, hii issue nzima itafanyika, itakuwa inaonekana live. Kutakuwa na streaming, kutakuwa na live zile TikTok, Instagram, YouTube. So kila kitu. Kutakuwa na mabweni kwa ajili ya wanafunzi. Yeah, so it will be such a moment, yeah.
Hii ni kwa producers ambao pia ambao wanaanza, hata pia kuna producer ambao pia tayari wenye majina wanaruhusiwa pia kujoin.
Wanaruhusiwa. Kama producer unahisi kuna kitu unataka kujifunza, kwa mfano unaweza kawa leo kuna somo let's say la mambo ya publishing, kujua haki zako miliki, royalty na nini, unataka kufanyeje kupata hela kwenye production, ufanyeje, vitu vyote vitakuwepo hapo. Kwa maproducer wachanga unataka kujua nini, so masomo yatakuwa mbalimbali. Na nitakuwa mwalimu sio mimi, professor sitakuwa peke yangu, kutakuwa na maprofesa mbalimbali, like kuna wengine watatoka Kenya. Kwa mfano kuna producer anaitwa Vince kutoka Kenya atakuja, Magix Enga atakuwepo, wengi, Kila Tune kutoka Nigeria, London, unajua.
So kutakuwa na maprofesa mbalimbali Tanzania. Aba Process atakuwepo kama profesa pia wa muziki. Kutakuwa na maproducer mbalimbali. So watu nadhani wakae waangalie kabisa kama this is a new, new, new platform kwa ajili yao.
Ricky anasema mbona hujamtaja Zesti?
Hamna kawaida. So nadhani this is a new, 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 new kitu kipya, na hata malejendari Majani utakuja kwa ajili ya kuwafundisha pia watu unaweza kusustain vipi na kudominate vipi playlist za mbalimbali za muziki Tanzania.
Yeah.
So it will be such a moment kwenye industry.